Vipi?
Kama kawaida. Ah, baridi mshikaji wangu.
Kama kaa.
Nipangilie mwanangu. Mbona kama maskani hapo uelewi? Shida nini?
Ah, wewe acha tu na majanga rafiki yangu.
Kwa majanga gani familia ya tuambizane?
Ah, wewe acha tu, si unamjua yule sister pale nyumbani.
Dada.
Aliniletea habari zake eti ndoa kuolewa sasa hivi.
Eh? Wewe uolewe tena.
Nimeshtuka.
Mwanangu wewe ukaolewe. Msela. Ah.
Ya habari zake za uduanzi sasa hivi. Mara kuna vikundi sijui.
Vikundi tena. Ah, dada yako kweli? Ah. Sasa vikundi au nataka wewe hapo kwenye vikundi vya kina mama. Masuala ya vikoba vikoba.
Ngua.
Sasa sikiliza. Nikupangilie kitu kimoja sawa. Yule pale yule nataka kuleta masuala ambayo hayaeleweki sawa. Kwa mwanangu huu sela tumeuanza kitambo, afu ndio masela wenyewe. Sasa yule pale tunampiga tukio. Au masuala ya ndoa huko akamuozeshe mtoto wake.
Nikumbuka yule sisteri.
Sawa, mimi sijakataa dada yako. Familia hiyo. Lakini kama umekubali kuolewa wewe kaolewa. Au vipi? Lakini mimi najua hiyo sio ndoa, inaenda kuwa ndoano.
Mimi nataka nivute jiko ndani, sio habari ya kuolewa sasa hivi.
Hapo hapo mwanangu. Yaani hapo mwanangu umeongea. Hebu kwanza nipe taarifa ya kichwa wangu. Yaani hapo mwanangu hapo, yaani hapo ndo mimi.
Au sio?
Oya.
Nakukubali kinoma.
Achia kitu.
Bali. Ah, mshikaji wangu ndio maana nakukubali.
Sasa mimi naingia hiyo. Naingia kwa bi mkubwa hapo na kuchukua mzigo hapo.
Nenda.
Tazamisha na chini kwa masela chini bondeni. Sasa baadaye mwana.
Poa. Ah. Nakusikiliza.
Je, mdogo wangu, tuliongea jamani. Miezi miwili nitakupa mzigo wako, nilikwambia. Sasa hivi maana hali mbaya, vikoba sijavunja, mchezo sijapokea, sasa nitakupa nini shoga yangu? We nivumilie tu, miezi miwili tu je, nakupa mzigo wako.
Miezi miwili.
Ndiyo. Sasa nitafanyaje mdogo wangu? Miezi miwili tu nakupa mzigo wako, nivumilie je.
Kwa hiyo unaleta masiara na kazi za watu.
Nakwambia mdogo wangu miezi miwili nivumilie.
Miezi miwili tena.
Ndiyo, ndiyo. Nitakupa hela yako, nikivunja vikoba tu nakupa hela yako.
Unajua mimi nikifanya kazi sio nilipo papo kwa papo. Umenielewa wewe chura? Anza kuzoeana kwenye kazi au
Sasa tumezoeana vipi je? Na wakati nimekupa kazi umefanya, umeona umefanya vizuri mdogo wangu, ndio maana nimekwambia miezi miwili tu nakupa hela yako. Basi nipe siku mbili tu, siku mbili tu nakupa mzigo wako.
wewe utanipa langu.
Ndio nakupa je, siku mbili tu je nakupa hela yako.
Naiomba hiyo simu.
Simu tena.
Naomba simu. Naomba hiyo simu. Siku utakapokuja na hela yangu ndio siku ambayo utapata hela nani simu yako. Na aidha upate au usipate.
Mimi mdogo wangu sema kwamba nipe siku mbili. Sema kwamba siku mbili tu mdogo wangu tena simu.
Naiomba simu. Potea. Potea.
Bwana nilivyokuona dadangu. Bwana nilivyokuona.
Vipi?
Mwajei. Mwajei kachukua simu yangu.
Ilikuwaje mpaka moja ya kuchukulia simu na akutishie kisu?
Mwajei kachukua simu yangu ananidai, kanitishia kisu, anachukua simu yangu.
Anakudai nini?
Mwajei nilimpa kazi, ndio maana kanyang'anya simu yangu.
Kazi. Kazi gani ulompa wewe Mwajei? Kazi gani?
Nilimpa tu kazi, nikamwahidi nitampa 200,000.
Mwajei yule kutwa nzima anashinda kijiweni. Wewe leo umpe kazi, umpe 200,000. Ah, ilikuwaje? Kazi gani uliompa Mwajei?
Kuna kazi nilimpa nikamwahidi nitampa 200,000, sasa ndio sijampa, ndio kaamua kunyang'anya simu yangu, kanitishia kisu. Afadhali dada unisaidie.
Kakutishia kisu. Hivi huyu Mwajei ananijua mimi anijui? Eh? Anijui vizuri yule mimi atanikoma. Yaani akuchukulie wewe mdogo wangu mimi simu. Anijui. Aulize mtaa mzima huu wananijua mimi nani.
Sawa dada, Sawa.
Usiwe na wasiwasi. Nitamkomesha.
Haya dadangu.
Tomboi wake wote utaisha huo.
Sawa dadangu.
Anacheza na mimi eh? Yaani bora acheze na watu wengine wote, sio acheze na mimi.
Ndio hivyo. Sawa.
Anijui, anijui.
Ndio hivyo. Saidie dadangu.
Alafu na wewe acha marafiki na watu wauni.
Sawa dada. Sawa, nimekuelewa.
Haya, twende huku.
Mwajei. Jamani, Mwajei nisikia? Nakuita mdogo wangu, mbona unakuwa hivyo? Wewe si ujeuri huo? Wewe nimeanza kukuitia kule mpaka nafika hapa. Na maana wewe hunisikia au? Nataka niongee mimi na wewe na unisikilize kwa makini. Ina maana mdogo wangu, hujijui kama wewe ni mwali wewe. Wewe ni biharusi. Unatakiwa ukae ndani saizi umsubiri kungwi aje akufundishe mambo ya ndoa. Unataka kuondoka, unaenda wapi?
Hivi wewe sister, hii sura ya kuolewa hii?
Unasema? Ina maana hutaki kuolewa? Na kama ulikuwa hutaki, kwa nini umekubali barua tuisome?
Acha ni ayusho.
Barua umekubali mwenyewe. Leo unakuja kunitolea nje, mimi uso wangu utaweka wapi alafu? Mungu wewe. Haya, utajua mwenyewe bwana.
Sister vipi Mwajei nimemkuta? Sister tunaongea naye Mwajei nimemkuta, mbona ananikalia kimya kama hivyo? Kama yupo niambie yupo, kama yupo niambie niondoke. Sio naongea naye unanikalia kimya kama hivyo, ndio dharau au nini? Nataka nijue Mwajei yupo?
Wewe usione nilivyokaa kimya, unaona kama nakuogopa. Sawa eh? Unapoenda kwenye majumba ya watu kwanza jifunze adabu. Umekuja hata salamu huna, sister, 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 mimi umeambiwa mimi sister yako. Samani sana. Tena shika adabu yako. Na huyo chizi mwenzio nayemuulizia mimi sijui alipo. Msinitie mawazo. Tena msiniwe na pressure. Naomba ondoka. Na hiyo kauli yako kuniita mimi mchawi, naomba ushike adabu yako. Tafuta mtu wa kumuita mchawi, sio mimi. Unataka na mimi nivae kiuni kama unavyovaa wewe? Wewe si ushapotea wewe hapo ulipo. Nitokee mbele ya macho yangu hapa. Wewe sinaongea na wewe hapa. Toka!
Wewe vipi wazee kama nyinyi mnakuwa wachawi wachawi sana, ondoka, ila habari ndio hiyo. Akija Mwajei mwambie picha wake alikuja hapa aje magetoni, sawa? Hapo afu sister je hapa. Nenda huko.
Kidogo kimekomaa.
Odi mundani. Odi, odi, odi.
Karibu. Vipi?
Vipi kuhusu nini?
Jamani, hebu kuwa mstaarabu basi unapofika kwenye majumba ya watu, mbona hivyo?
Wewe ulichokufanya mdogo wako umekisikia hukusikia?
Sasa wewe ndio itakiwa uniambie. Sasa unakuja tu unapiga piga kelele nini hapo kama chizi?
Yaani mdogo wako angeshikiwa kisu ungejisikiaje? Ungejisikiaje? Mlikoroga na mtalinywa. Wewe unijui vizuri mimi eh? Unijui vizuri na kuuliza, uliza mtaa mzima wananijua mimi nani?
Sasa ulimuuliza sababu au unaongea tu hapo? Atamshikia kisu yule chizi yule bila sababu? Wewe una njaa eh? Kama una njaa nikupe chakula ule. Maana unaonekana hapo ulipo dhaifu hali, yaani afya yako peke yake mgogoro. Unaona mchokoza unaniweza wewe? Wewe naomba ondoka.
Nisikuweze una kipi cha ajabu? Kilichokuwa kikubwa mno una kipi cha ajabu?
Hey, hey.
Wewe unanijua vizuri mimi wewe? Unanijua vizuri? Uliza mtaa mzima wananijua mimi nani?
Kwenda hapa maskini mkubwa wewe.
Kwa alichokitafuta mdogo wako.
Wewe.
Mlikoroga.
Toka
Subirini mtalinywa na mtalinywa.
Ndio.
Yaani mtalinywa.
Ondoka hapo.
Unijui vizuri wewe mshenzi mkubwa aliokalie kwanza.
Haya. Jione maskini leo.
Kwenda pa.
Yaani haya yote yanayonikuta kwa sababu ya mdogo wangu niliyezaliwa naye mwenyewe jamani. Usimtiani huu yote kwa sababu nimewahi kuzaliwa au vipi? Lakini bado na huyu alikuja kugonga mlango wangu kwa hasira. Hey, kama mimi nimelikoroga, yeye ndo atalinywa.
Niko na Mungu. Yaani mfano
Eti mimi kidawa, mimi kidawa. Kidawa.
nikiwa
Sasa mimi ndo Emi.
baada kupata yaani mtoto mzuri wa chuo kikuu kamaliza, yani
Jiji lote hili wananijua vizuri. Sasa ninavyokaa kwenye mjumba wa kifahari huwa kaona kama vile mimi mambo ya Kiswahili sijui, mimi mwenyewe Mswahili kuliko Waswahili.
alitongoza lakini basi anaondoka
Wewe tena.
Oya, chakula kipo humo ndani?
Chakula kipo hauna, wewe uliweka mfanyakazi huko. Mpaka unaulizia msosi. Hivi kwa nini ubadiliki mdogo wangu? Eh? Kwa nini unakuwa na tabia mbaya? Hizo tabia za kiuni. Hizo unatakiwa ufanye watoto wa kiume sio wewe. Yaani umetoka huko unaulizia msosi. Eh? Wewe si ndio kukaa jikoni kupika wewe? Wewe ndio kunisaidia mimi kazi za ndani humu.
Oya sister, mimi nimekuja niulizie msosi niondoke zangu. Mbona unaniletea taarabu taarabu ambazo sizielewi?
Kwa mimi nimekuwa msanii wa taarabu. Mimi nimekuwa msanii wa taarabu. Hebu badilika basi mdogo wangu. Ingia ndani. Kaa. Eh? Usinitie aibu. Wewe ni biharusi mtarajiwa. Kaa ndani usubiri na wewe upate ndoa yako. Umeng'ang'ania oya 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 oya. Hizo kauli za kiuni achana nazo. Mbona kwa hivyo? Mimi hata sipendi basi tu.
Oya, mimi nimekuja zangu niulizie msosi, nikute msosi mimi niupige niondoke.
Anakuandaa ndio anakuandaa na
Mimi humo ndani wenyewe jau.
kidogo ndani
Sielewi humo ndani, umenielewa? Zile naondoka zangu mimi.
Yaani ndugu angekuwa anabadilishwa. Yaani wewe ningeenda kukubadilisha hata na mchele dukani wewe. Nile nishibe nilale nipumzike. Sio kuwa na mpumbavu kama wewe. Aibu naipata mtaa mzima kwa sababu yako wewe kweli. Mbona kwa hivyo wewe? Eh?
Mimi nimekuja kuulizia msosi tu hapa naondoka zangu.
Mwajei.
Ushanielewa?
Mwajei mdogo wangu. Humu ndani ndio kumekulea mpaka umefikia umri huo. Leo napazala nyumbani kwa sababu ya huko kwa wauni wenzio. Utakuja kupakumbuka hapa.
Jau bwana.
He. Ah, shauri yako mwenyewe.
Naondoka zangu na kwingine mimi siwezi kurudi humu ndani. Mimi ndo naondoka hivi.
Nenda. Ah.
Kesho nakuja kuchukua mizigo yangu.
Nendaga bwana wewe, usinipige kelele mimi hapa.
Sio kuolewa. Wewe mwenyewe uliolewa umerudi hapa nyumbani kwenye nyumba ya urithi.
Babu wewe, si utaki? Ah, nenda. Ila utakuja kukumbuka na utarudi hapa. Mwangalie kwanza. Pensi kama umejinyea.
Ongea na mwingine. Basi mimi ngoja nivutie uzi bosi ili afanye mpango nikachukue mzigo au vipi?
Poa basi.
Oya vipi?
Mambo.
Hebu wewe mwanangu nimekukuta nimetoka mtaani kwako sasa hivi. Unaweza sister ukanioshe kinoma.
Usiniambie. Achana na mzinguo ule.
Oya bosi vipi?
Poa, niambie.
Kwa mtu wenyewe ndio huyu.
Shega au sio?
Alileta mwenyewe.
Ah, huyu nishamalizana naye huyu.
Basi fresh huyu.
Sawa, huyu nishamalizana naye.
Fresh.
Sema hapa fanya mazingira nini? Nyinyi mjichenge, alafu mimi kuna mtu nawasiliana naye. Maana mzigo umekata hapa, si unajua?
Basi poa imeisha hiyo.
Pamoja hapa.
Shega basi au sio?
Haina noma. Shida au vipi?
Shega. Mida.
Yeah.
Oya mwanangu.
Yeah.
Yaani kuna dili ile bonge la dili, yaani mchongo wa maana na usikilizi. Mchongo sio pokitiki tu. Mimi mabele naondoka zangu Ulaya. Maana hapa Bongo miayusho jau, wachawi wengi. Kila anapopambana bundu, kila anapopambana nikaona sasa kuna mchongo kitiki huo sipo. Yaani sipo hapa mwanangu.
Miayusho wachawi wengi sana.
Ila ujue nini? Mwenyewe kuna mchongo na usikilizia. Yaani huu mchongo ukitiki tu naenda zangu sausi. Sipo hapa.
Yaani tena kama wewe unakaa pale kwa sister yako, ile maneno mengi kama mzalamu hivi. Alafu na sasa naye dada yako kama sio mchawi yule sijui. Na ukiendelea kuishi pale kwao utoboi maisha. Kama vipi, njoo zetu magetoni tupambane, tupige madili, tuondoke zetu mambele. Ila kifo kukaa pale, kila siku na utaolewa kweli. Kikaa pale utaolewa nakwambia.
Mimi kuolewa.
Hiyo sura ya kuolewa hiyo.
Yaani mwenyewe, yaani hadi namshangaa wewe sister mwenyewe anataka niolewe. Mimi naolewa? Ah, ni arusho.
Ng'ang'ania tu hapo kwenu, afu utaona.
Ah, kuolewa ataolewa yeye. Kwanza waliolewa hana nini? Bora hata sisi.
Ona mwenyewe. Lolo nyinyi majenga kibao kudadadeki, si bora waishi na sie tu. Tunazingatia fresh ila ile wanaita dharau, sasa ndo nini?
Ni arusho.
Yau.
Ya ukweli kweli yani.
Yau kinoma mwanangu. Alafu mwanangu amesahau. Pale maskani kuna na sister kahamia juzi juzi mwanangu, afu namuona anakakakaa kiboya boya yani si unajua, afu kahamia na flati kali. Anataka tukamsepeshe pale mwanangu.
Mwanangu ushaanza tamaa tena yani.
Mwanangu vipi? Twende nikachukue flat ile mwanangu. Tuishi kibosi. Tushachukua flat tunaenda mitaa tunaenda kibosi yani kuenjoy, au unakatakata nini babu na wewe?
Basi poa, ila saa ngapi sasa?
Bida hii twende tukasepeshe vipi? Tuingie mzigoni wewe. Na kakata buku hauna mwanangu, twende. Twende vipi babu, twende hii. Vipi?